Nambandua yule. Namuua afu namwambia kibabu chako na kisnap kibabu kimevaa pampers. Kama kibwana chako hichi huku na pampers yake. Mwacheni Mange amlee mwanaume wake wa kizungu. Usikute huko ndani ni beki tatu tu. Kwa ila bro kwa mtandao ndo anatamba. Sasa utakusha na Mange. Shana mtu ambaye ana akili bipolar news grade. Mimi kichani, mimi mwenyewe bipolar. Nidhamu ya uoga aliyenayo sio Gigi. Tafuteni na kumpatia hiyo nidhamu ya uoga. Unataka kuja nini Mange? Mtu anamtukana rais wa nchi yangu. Mange, kweli nitamuogopa mimi? I don't give a fuck. NCJ basi mjui. Ni mtu mzima sana kwangu. Kuna muda namheshimu umri tu. Yaani mtu anakaa chini anakuposti kabisa matokeo ya mimba zangu. Wewe huyo sifani wewe. Shabiki yangu namba moja wewe. Bado sasa hivi nataka niende nikafanye surgery, nitakupa majibu yangu ya booking upost. Yaani mimi nitakurekodia documentary nikupe upost. Sasa tutaongea biashara tu Mange. Nikulipe shilingi ngapi upate kiki? Mtu wewe Maleka tena siwaambie mtu mbona kama boga hili. Boga hili sio karudi tu bongo. Maisha Marekani ni magumu. Bora hata huyo dada Mange kapata cha kufanya. Marekani panaboa. Mtu mbongo unaogopa usije ukakata kono ukakutana tushu tushu dishwa dishwa dishwa. Pu, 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 pa, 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 pa. Kama ule Mange yule anakula za kichwa tu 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 tu, tu ta ta ta. Pumbavu. Wametulia ndani kazi kuongelea Watanzania kama na flash ya muongelee Drake huko. Wewe uko karibu na Drake na Kanye West na kumuongelea Gigi. Wewe una akili wewe.
Usije ukaingia live unalia Zawadi.
Mimi kulia kawaida nitalia tu aje. Mbona ashapostigi sijui nimepiga selfie niko uchi, akaniedit bado ni nini? Baby mimi sina baya, huyo ni Mange, mimi ni mimi, sili hana cha kuniliza, atafute connection. Na wewe mwenye nayo mpeni. Mwenye ananibandua kama na connection yangu nalalwa na mtu mpeni huyo Mange. Kama una connection yangu sijui navuta bange sijui nini mpeni, nakula mchele mpeni, kama ninafanya mpeni. Muluke tu mimi. Afu simuogopi. Sasa nafikiri mmuoge eti nitakuja nalia. Mimi ninavyonieleza maisha sio ujinga. Mpumbavu ninanilize Mange. Yaani mimi maisha yangu sasa hivi tu anilizi ngalie na Mange kweli. Mange mimi namuingizia hela. Huyo Bogaeli anaongea na huyo Mange. Wanapeana habari. Kwa hiyo mimi siwezi kufurahia eti katoka na Marioo. Marioo ni msanii. Eti anaonekana kamkatalia. Hakuna msanii kasaidiwa kama Bogaeli, sio Harmonize, sio Rayvanny. Wote wamemstili mtoto katoka nje. Akati dada zake tumekaa kitako tunazitamani hizo kolabo, wewe unasaidia unaleta mdomo. Na ule mama mwenye panki nange achaga ile tabia. Kama polisi. Eti mwanangu kachula tasuna na Harmonize kwa hiyo. Unamdhalilisha mwanao. Kama kichaa. Hebu niandike wanja. Mimi naongelea maisha ya watu, kwani si mitazamo? Alafu nyinyi mnanichukulia star maana mnakufa. Mwanzo mimi ni gift, Gigi tu, mbwa mmoja hapa. Nichanganye nikuchanganye. Alafu usinitishie tena maisha, leo sio kanitishia jina la mtu. Yaani wewe unamuona kwako Mungu, mimi kwangu ni middle motherfucking finger and I don't give a fuck my nigga. Kama yeye hapo hawezi kunitoa mapepo mimi kama Prophet Malisa, Mange simjui ni nani. Yaani yeye sio Prophet Malisa, hawezi kuniombea mimi upako ukaniingia. Wewe una upako wa kunipa mimi, una upako? Mange una upako? Una upako utalipaka nini kaida ya matope mbwa wewe? Sitaki mimi mazoea na simpenzi. Wewe umetoa majibu. Yaani umetoa majibu yangu mimi, umeenda kulipwa na mtu akija kazi. Mwenzao yuko jela, wewe uko huko. Alokupa majibu yangu ya hospitali amelistop, mwenzao yuko jela, wewe uko Marekani. Si unajua? Ndo nakupa habari hiyo. Mimi na bifu nao wewe ila nakuona wigi lenyewe moja, bora ningempata wigi kwa Johnny. Johnny kutumia wigi. Hata rangi hii ubadilike. Si alafu nisije muona naika blonde atapendeza. Kweli Mange atapendeza blonde. Nicki Minaj ya blonde tutamtumia kutoka Afrika. Maisha Marekani magumu. Kule sikuna Alicia Keys sijui Ariana Grande sijui watu wote. Kuna hadi American Got Talent. Msanii kutoka Marekani anakuja kutusumbua hapa. Eti ukali. Kiswahili si nyamaza wewe, umesaidiwa mpumbavu, umeimba Kiswahili. Alafu msinitibue mimi mwanzo kununua ni pambe tu, ana sheria yangu kwa mlangoni hapo hawana kazi. Wenyewe yani hawana kazi. Umeniambia kwa Gigi mfanye jamani tule tule tusumbuane wanasheria. Sheria wabaya nyinyi. Haya. Eti unanitishia mimi, maisha yangu yenyewe yananitishia.
Mimi siogopi. Boga ni boga, huwezi kulifanya boga likawa papai wewe. Boga ni boga. Wewe mbona umesimama hapo kwanza? Wewe ongea. Una shida na mamdogo, toka huko nyuma yake. Mbona kaa kwenye makalio yake kama timu ya mamangu kivipi? Staili gani? Sogea huko babu. Sikae kae kae huko nyuma. Kwani nikirudisha kamera kwa mdogo unaonekana na wewe yani? Hii? Ndio maana ikagabla nyuma na wenye wa kike nyinyi. Wewe unakaa tu mtu nyuma ya kamera ya mtu. Wewe vipi? Mimi nakubla. Nakublush. Kupa kivuli. Kaimba Kiswahili tena baadaye anapewa nyimbo anaambiwa hii rahisi hii hizo nipendeza. Ati baadaye unaenda unasema umetolewa, umetolewa, umejitoa. Au umetoa. Umetolewa, umetoa. Unajua ukitoa alafu ule mchezo unaona tu kauvaa Paula, unaona mbona umenitoa? Mbona umenitoa? Alafu huku umenitoa. Alafu umenitoa. Marioo naye mko wangu, kwani umemtoa? Wewe. Wewe mtabia mbaya. Limario linajua sana mpaka mtoto anaenda kulalamika, kantoa kwenye nyimbo. Kantoa. Wewe andika nyimbo yako. Wananitaka. Mimi sitaki. Na kutoka moyo. Yaani ukikataliwa, yani nyimbo amemwimbia. Naona yani unajua anachomea, naona kama kaimbiwa yeye. Kwamba eti wananitaka mimi siwataki, mimi nakutaka wewe. Ila wewe ukweli, wewe unamtaka akutaki, anamtaka Paula. Uongo tuuache. Mdogo nimalize. Takesha. Msoma comment yangu iko vizuri, akiona ina hit tu ataniambia. Ukiona wananisumbua. Munisubirie nakuja, msinipangie maisha, mnilipie vocha. Ukichoka nenda. Ukichoka toka. Yaani ukijihisi umechoka nenda. Hamna star bongo zaidi yangu. Hamna star bongo zaidi yangu. Ukichoka chimba. Na nikifa mimi mtanikumbuka kama Tupac. Ndio mama, GIGYMONEY sijui alikuwa anaongea live mkwewe mkwewe mkwewe. Na pesa moja. Saki mwingine. Mbona umeimba? Sini wazi. Hivi ukunzoni tanga kuta. We mapenzi ovyo we. Siwezi kula bila kuto. Maneno hayo. Hivi haya ndo mabu. Wanaume wanauma kuliko mziki. Kwa nini? Ikumbukwe tu nyimbo ni ya Marioo, hajatolewa mtu, na skendo zenu mnazomchafua mtu, mnamtukana huko. Mtu kama Mange, mimi niko na kuheshimu, japo mimi ukinitukana naonaga Mange anakula kupitia mimi, mwacheni. Kumbe Mange chizi. Chukua na hii kapost kwenye app yako. Si unajua ule bipolar, akiichukua inaenda kuipost. Kuona Gigi alivyonichamba. Link kwenye bio. Chukua hii.
Nakupigia.
Pate bukubuku za Tanzania.
Poa, nakupigia.
Na nyinyi nanyi wajinga, baada ya buku lenu mweke Winnie Princess hata itazama naenda kuangalia umbela wa Tanzania mnapenda. Ndio maana na napenda sana TANESCO anavukata umeme. Mbwa nyinyi. Kazi kuangalia umbea tu. Simu zikijaa chaji mko kuangalia maisha yetu, mnalipia bukubuku. TANESCO ongeza. Kata tena. Sasa hivi zima. Kijiji kiwe giza. Mji wa taflani una generator una maisha mbwa wewe. Sasa hivi tutafute sola. Kifanya mji we kijiji kwa TANESCO. TANESCO utabaki juu. Mtu unamkuta yuko busy, mwanaume ana app ya Mange. Mbaba mzima una app ya Mange. Wewe app ya Mange ya nini mwanaume unakojoa unasimama una app ya Mange? Wewe kichani ni. TANESCO zima umeme, wanaume wanalalamika kuliko wanawake umeme ukizima kwa sababu wanajua wanafanya kwenye simu wewe. Oh, uko kwenu upo, wewe kwako upo. Wewe mwenyewe umeme mwilini huna. Shoti tu. Unaulizia umeme wa TANESCO, malaya wanaume nyinyi. Nyinyi.
Kwani hakuna?
Alright, mdogo.
Hamna vipi?
Eti haki nini? Msinicheke. Naomba pesa Gigi. Mwenyewe jina langu pesa, niite Mane kama sijaitika. Hujasikia?
Unaomba pesa? Jina langu GIGYMONEY, kwamba chochote na kinachohusu hela mimi nafanya shoga yangu. Haya, nipe kwa kilaki, niambie nikachote ya maji. Uone. Shukuru, natakiwa kutulia, ningekuwa sitaki kutulia. Kutuliza. Mamdogo kazi unayo eh.
Leo nimepatikana.
Lakini kila siku. Okay, listen. Eti sawa ulizaliwa chooni, choo kama cha kina au kwa Mpalange. Wewe, si unajua mimi nimezaliwa chooni, kwa hapa ninachokifanya ni moja tu ya kazi zangu kama mtu mmoja wa Nenzi, nafanya kuyatapika eh. Kwa hiyo ni kama mwanesi umezaliwa hospitali, huyo aliozaliwa hospitali, huyo kwanza wewe kazaliwa Marekani, sio kafanya nini Afrika huko. Miogo ya nini? Mimi sasa hivi ndio London kule. Nilitaka kurudi nyumbani shapu shapu. Wewe kwenu kule unafanya nini huku? Kuliko najua kali huku wewe mchana kama unakufanya kukubaluza namna hiyo, ushapita kale saa 7 wewe kipindi hiki. Sasa kuna mtu anakuambia mimi nimesoma UK, wow, kuja hapa maboga jamani, maboga tuache. Halloween eh. Halloween kiboko. Halloween wewe mwisho. Unatutisha, unapenda kututisha. Hela kwenu, sisi hela hatuna. Ni naona namalizwa kilazima, mdogo kanuna huko nyinyi mtaniua. Jamani, my corazon, you are my people, people my corazon, you all of you my corazon. Tanichapa. So hii ilikuwa ni for niaba mkwe wangu Marioo, sitopenza na sijapenza. Yaani hii kesi kwanza namba tu ni sasa hivi hii kesi ni ya kupasiana kwa sababu mimi naenda location sasa hivi. Ngoja nimpasie Juma Lokole. Juma, ukiwa kama rafiki wa karibu wa Paula, Uncle Juma, Uncle Jelo. Unajua Juma kifupi chake ni Jelo eh? Hasa Juma Lokole. Ukitaka kumuita Juma Lokole, muite Jelo. Sio Jennifer Lopez mtapigana. Lakini hata akupigi Jelo. Nifanye nini mamdogo?
Tulie.
Jelo, Neema mzuri. Neema wewe au mpata bwana mwingine? The same one. Basi anasema sasa hivi anampenda kweli. Mwanzo kanamdanganya. Sasa hivi Neema anabadilika wiki kama mweupe. Mapenzi si haya. Hivi yuko nzwana itaga ku. Siwezi bila hivi haya.
Baby kinyosho wangu.
Oh, nimeambiwa baby sinyoshe waje. Ninyoshe huo waje. Nikiongea unapinda.
Hapo si ndo unamaliza hapo eh?
Tunanitingisha. Hapa ndo namaliza. Akitulia kama dakika 5 tunamaliza.
Kwa bitu zime hiyo.
Uzime nini?
Tulivu.
Kuna mtu kasoma kama kanitukana, hebu ongea hapa. Kasema wewe sijaelewa.